Taarifa njema kwa abiria wanaosafiri na mabasi ya Majinja Special. Sasa Majinja Special inachanja mbuga hadi mwisho wa reli Kigoma. Hao ni mabingwa usafirishaji wa abiria na mizigo kote nchini. Majinja Logistics Limited. Huduma zetu ni za kila siku kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Kyela, Sumbawanga, Bukoba na sasa Mpanda hadi Kigoma mwisho wa reli. Ni mabasi bora ya kisasa semi luxury yenye full charge na full kiyoyozi. Abiria wa Majinja Special watapata huduma za vinywaji na vitafunwa sanjari na burudani ya muziki na filamu za kusisimua hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu ya mabasi Mbezi jijini Dar es Salaam, Mbeya, Sumbawanga, Bukoba, Mpanda na Kigoma mwisho wa reli. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0769835770 na 0758628255 au kwa barua pepe info@majinja.co.tz.
Hatimaye mbunge wa Mbeya Mjini na naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson ametimiza ahadi yake kwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kwa kuchangia mifuko 200 ya saruji yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya Shehe Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, ahadi ambayo aliitoa awali wakati wa baraza la Eid mwishoni mwa mwezi Julai mwaka 2021. Akizungumza wakati wa kukabidhi msaada huo kwa viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Mbeya, mbunge wa Mbeya Mjini Dr. Tulia Ackson alikuwa na haya ya kusema.
Siku ya leo hapa tumekuja kutimiza ahadi ambayo ilitolewa kwa ajili ya ujenzi wa leo sio ujenzi wa msikiti, lakini ni ujenzi wa ofisi ya mkoa ya BAKWATA. Kwa hiyo tumekuja ili ujenzi uendelee. Naona hapo watu wameshafanya kazi kubwa na niwapongeze sana waumini wenzangu ambao wamefanya hii kazi kufika hapo ilipofika leo, na sisi tunaleta mchango leo ili isonge mbele zaidi ya hapo, na inshallah Mwenyezi Mungu atawaleta na wengine watakapoona hatua zimefika mahali, basi na wenyewe wataleta mchango wao. Kwa hiyo ninawapongeza sana kwanza kwa kufikiria kuwa na ofisi ya kisasa kabisa kwa ajili ya BAKWATA mkoa, lakini pia ninawapongeza kwa michango mbalimbali ambayo mmeitoa, na bila shaka kwa sababu sisi sote ni watu wa imani, basi tunaamini michango mlioitoa ni sadaka mbele za Mwenyezi Mungu na yeye atazibariki na tutaendelea kupata nyingi ili tuendelee kuchanga zaidi. Sasa ndugu zangu, siku ya leo tumekuja hapa kwa ajili ya kutimiza ahadi. Kwanza kutimiza ahadi ambayo nilitoa mimi kwa sababu nilikuwa mmoja wa waalikwa. Nilialikwa na shehe mkuu wetu wa mkoa kwa ajili ya kuja kuhudhuria lile baraza la Eid. Na baada ya swala pale basi tukazungumza na mambo mengine ikiwa ni pamoja na mambo ya maendeleo ya dini, kwa maana kwamba tunajenga hapo ofisi kwa ajili ya mtu akija hapa basi awe anapata picha, sio anakuja anataka kuonana na shehe mkuu wa mkoa alafu anavuta kiti chini ya mti, si ndio? Kwa hiyo heshima kidogo inakuwa kubwa zaidi akikuta ofisi pale kubwa na nini, anajua huyu kweli lazima niingie hapa kwa heshima zote. Lakini hapa nje tena mtu anapita barabarani kule anakuwa anamchungulia, anawaza shehe mkuu wa mkoa leo anaonana na nani tena, na mambo kama hayo. Kwa hiyo tuliahidi pale, mimi niliahidi mifuko 200 ya simenti ambayo ina thamani ya karibia milioni 3, lakini pia wakati ule ule pale nikawasiliana na mheshimiwa mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Mary Prisca Mahundi ambaye pia ni naibu waziri wa maji, na yeye akasema na mimi nitaunga mkono kwenye hizo juhudi zinazofanyika hapo, nitatoa milioni 2. Kwa siku ya leo tutatimiza hizo ahadi zote mbili. Kwa hivyo kwa niaba yake pia nitakabidhi hizo fedha alizokuwa ameziahidi.
Mheshimiwa, tunayo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, sifa mtu mnafiki ana sifa tatu. Sifa ya kwanza, akizungumza husema uongo. Sifa ya pili ya mnafiki, akiahidi hatekelezi. Sifa ya tatu ya mtu mnafiki, akiaminiwa haaminiki. Sifa zote hizi tatu wewe haupo. Ulizungumza katika baraza la Idi, ulisema kweli na uliahidi kwamba utatoa mifuko 200 ya simenti. Ni kweli leo umeileta, na wananchi wa Mbeya wamekuamini kuwawakilisha kuwa mbunge wao, na kweli umeaminiwa na unaonekana kazi unayofanya. Hongera kwa hilo, haupo katika zile sifa. Nikinukuu sasa kwa maneno ya Kiarabu, ayatul munafiqi thalathatu idha haddatha kadhaba Wa idha wa'ada akhlafa wa idha tumina khana. Huko haupo dada, huko vizuri. Baada ya kusema haya, nichukue nafasi hii sasa, kwa sababu tuna ahadi mbili hapa, ndugu viongozi, lazima muielewe. Tunayo ahadi ya dada yetu, mbunge wetu na naibu spika ambaye ni mifuko ya cement, lakini vile vile kwa sababu alimwakilisha siku ile kwenye baraza la Idi naibu waziri wa maji dada yetu Mary Prisca Mahundi, na yeye pia ahadi yake itatekelezwa hapa, Mheshimiwa Shekhe wa Mkoa.
Sidhani kama kuna neno ambalo ni la dhahabu kwa wakati huu tuliopo hapa sasa hivi na neno ambalo lenye thamani kubwa zaidi ya neno shukurani. Niseme kwamba namshukuru sana kwa niaba yangu mwenyewe, kwa niaba ya Waislamu wa mkoa mzima wa Mbeya. Ndugu zanguni, mambo kama haya yanapofanyika ni wazi kwamba anayeyafanya anakuwa yupo pamoja na nguvu za Mwenyezi Mungu. Kwa nini basi? Mwenyezi Mungu anatufundisha sisi katika kitabu chetu Qur'an tukufu kwamba yadullahi ma'al jamaa, uweza wa Mwenyezi Mungu uko na wengi. Sasa viongozi wetu kadri tunavyoona na tunaenda navyo siku zote wako na sisi watu wao kwa ujumla. Wiki iliyopita mjini hapa tulikuwa tuna misiba miwili ya wazee wetu wakubwa hapa mjini, Mzee Mwaikambo na Mzee Salum kule Forest. Lakini mimi kila nilipofika naambiwa naibu spika alikuwa hapa. Nilikwenda kule kuendesha ibada za Forest kwa Mzee Salum alifariki, tukaendesha ibada, tukaenda kumzika Uyole, lakini niliambiwa naibu spika alikuwepo pale. Nilikwenda kwa Mzee Mwaikambo siku ya kusafirisha maiti, nikaambiwa jana naibu spika alikuwepo. Sasa hii ni michache, lakini matukio mengi ya namna hiyo na mengineyo, naibu spika yupo, Mary Prisca akiwa anapata nafasi naye yupo. Sasa mtu ambaye anakuwa pamoja na wengi, kama nilivyosema, anakuwa pamoja na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na kwa namna hiyo basi hatuna shaka yoyote, kwa sababu anayosema Mwenyezi Mungu huwa ni yakini na ni ya kweli. Hatuna shaka kwamba Mwenyezi Mungu atamnyanyua mno kiongozi wetu naibu spika, atamwezesha na kumlinda katika kila hila na katika kila mabaya, kwa sababu amekuwa ni kiongozi ambaye yuko jirani, yuko pamoja na wengi. Ndugu zanguni, ya kuyaongea ni mengi, na vile vile kiongozi wetu kama ilivyozungumzwa na wote tulivyomshuhudia jana tu alikuwa Dodoma katika tukio lile kubwa pamoja na Mheshimiwa Rais wa nchi yetu mpendwa wetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hivyo hakuna shaka, ameniambia hapa alifika usiku, hakuna shaka kwamba amechoka. Kwa hivyo ya kuyazungumza tutayafupisha yasiwe mengi sana, lakini kabla ya yote nigusie pia katika shukurani zile zile. Mheshimiwa Naibu Spika amekuwa sio kwamba leo hii tu anakuja kutusaidia sisi au kutupa sisi mifuko aliyoahidi kwa ajili ya ujenzi wa ofisi yetu hii. Msingi ni ule pale, Mheshimiwa Naibu Spika, ofisi yetu hii ya BAKWATA mkoa. Lakini amekuwa akitusaidia kabla ya hili katika matukio mengi ndani ya mkoa huu. Tunashuhudia tukienda Tukuyu pale, msikiti ule mpya pale, ni jitihada zake yeye ndiye alituwezesha tukapata ule msikiti. Tukienda Kiwira hali kadhalika ni hivyo hivyo. Uyole pale ameshiriki kwa kiasi kikubwa, Isese na sehemu nyingine. Sasa wallahi hata maneno ya kutosheleza kumshukuru tunakosa, lakini kubwa tu nafikiri inabidi tuzidi kumuombea kwa Mwenyezi Mungu, hata uongozi wake uendelee na kuendelea. Mwenyezi Mungu amlinde, ampe afya iliyokuwa njema, amkinge na kila aina ya maadui.
Kwa tunaamini hii itatufikisha hapo mahali. Lakini kwa sababu hapo naona matofali hayajakamilika, labda nitoe wito kwa watu wengine, sio walete michango. Haya. Kama nilivyokuwa nimesema kwamba leo tumekuja kutimiza ahadi ambayo tulikuwa tumeiahidi wakati wa baraza la Eid. Tumekabidhi mifuko 200 ya simenti kama uhitaji ulivyokuwa kwa ajili ya kufikisha hili jengo letu mahali ambapo linatakiwa. Lakini nitoe wito kwa wanaumma wa Mbeya na nchi nzima kwa ujumla. Ofisi inayojengwa hapa ni ya BAKWATA na hivi vifaa ambavyo tumekabidhi leo ni wazi havitoshelezi kukamilisha jengo zima. Bado uhitaji ni mkubwa na tunahitaji jengo hili liweze kukamilika ili BAKWATA iwe na ofisi za mkoa hapa Mbeya mjini kwa ajili ya mkoa mzima. Kwa hiyo nitoe wito kwa wengine ambao wana michango sehemu mbalimbali. Tunapokea michango ya matofali, michango ya nondo, michango ya mabati.
Haya yote hayajakamilika hapa. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kushirikiana sisi kama jamii, sisi ni watu wa moja, na kwa kweli kwenye mambo ya Mungu tushirikiane. Usianze kujiuliza maswali mengi kwamba sasa mbona pale sio kanisani, mbona pale sio msikitini. Sisi tunachangiana kwenye mambo mengi, na hata kwenye hili la kujenga ofisi za BAKWATA, basi tushirikiane ili tuone ofisi hii inakamilika kwa wakati.
Nashukuru kwa hilo, kwa mzigo huu kama ulivyotupatia, lakini nashukuru pia kwa wito uliotoa kwa watu wengine kama alivyozungumza naibu spika, Mheshimiwa naibu spika na mbunge wa Mbeya, jimbo la Mbeya mjini, kwamba tunaomba yoyote mwingine ambaye atakuwa ameguswa kwa hili ambalo ni jambo jema kwa sababu linafanyika katika taasisi ya dini, afuate mfano au nyayo za naibu spika, aweze kushikamana na sisi. Mahitajio ni mengi kama alivyosema naibu spika, bado kuna mahitaji ya mbao, bati, simenti, mchanga na vitu vingine vingi sana. Kwa hiyo tunamkaribisha wakati wote yoyote mwingine atakayeguswa kwa hili aweze kushikamana nasi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Ya Allah, tumeinua mikono yetu tunakuomba ya Rabbi kwa rehema na utukufu wako.
Amin.
Ya Allah, tunakuomba sadaka hii waliotoa wenzetu, Allah wajalie kila la kheri kwa fadhila na utukufu wako.
Amin.
Ya Allah, tunakuomba uilinde nchi yetu iwe salama kwa amani kwa fadhila na utukufu wako.
Amin.
Umlinde rais wetu pamoja na wanaomsaidia.
Amin.
Na uwajalie kuwa na mioyo ya uadilifu katika kumsimamia hayo.
Amin.
Ya Allah, tunakuomba, tunaenda kwenye wakati wa mvua, Allah utuletee mvua za kheri.
Amin.
Uzijalie mvua zenye manufaa katika nchi yetu.
Amin.
Utukinge na shari na mabalaa za usiku na mchana.
Amin.
Wanaoitizama nchi yetu vibaya, Allah tunakuomba uwavize wasiweze kufanya ubaya wao.
Amin.
Tunakuomba kwa rehema zako na utukufu wako.
Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi
wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.